Kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Inakabiliwa na upungufu mkubwa wa watumishi ambao umeathiri utoaji wa huduma kwa vituo vya afya vya Tlawi na Daudi. Je, serikali ina mkakati gani wa kuongeza watumishi katika vituo hivyo? Na katika upanuzi wa vituo vya afya zaidi ya 2000, serikali inachukua hatua gani kukabiliana na changamoto za watumishi pamoja na fedha? Swali hilo linajibiwa na Naibu Waziri Josephat Kandege.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mahitaji ya watumishi wa sekta ya afya katika halmashauri ya mji wa Mbulu ni 345, watumishi waliopo ni 206 na upungufu ni watumishi 139. Serikali imeendelea kuajiri watumishi wa afya kadri wanavyohitimu na kupangwa moja kwa moja katika vituo vya kutolea huduma za afya. Katika mwaka wa fedha 2017/18 serikali iliajiri watumishi 2058 wa kada za afya kwenye mikoa na halmashauri. Kati ya hao halmashauri ya mji wa Mbulu ilipangiwa watumishi 10 wakiwemo madaktari wawili, matabibu wawili, afisa muuguzi mmoja, afisa afya mazingira mmoja, msaidizi wa afya mazingira mmoja, mteknolojia msaidizi mmoja, wauguzi daraja la pili wawili. Vile vile katika mwaka wa fedha 2017 18 19 halmashauri imeomba kibali cha kuajiri watumishi 91 ili kupunguza upungufu uliopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli serikali inaendelea na ujenzi wa vituo vya afya 208 nchi nzima ili kuboresha huduma ya dharura kwa mama wajawazito. Ujenzi wa vituo hivyo utagharimu shilingi bilioni 132.9 hadi kukamilika. Sambamba na ujenzi huo, vituo hivyo vimetengewa shilingi bilioni 35.7 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa na vifaa tiba ili kuviwezesha kutoa huduma kwa wagonjwa. Katika mwaka wa fedha 2018/19 Ofisi ya Rais TAMISEMI imeomba kibali cha kuajiri watumishi wa kada ya afya wapatao 25,000 ili kuhakikisha kuna kuwepo na watumishi wenye sifa stahiki kwenye hospitali, vituo vyote vya afya na zahanati.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.